TV, the stories behind the scenes.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Amu TV. Leo tuko mtaani katika kipindi cha biashara mtaani, na leo tumeweza kufika katika duka hapa la Abu Said tuweze kujua mengi zaidi kutokamana na biashara zake anazozifanya. Ni kijana tu ukimwona, lakini ni mwanabiashara kama wanabiashara wengine. Karibu. Labda ueleze watazamaji waitwa nani ili waweze kujua kwamba
Kwa majina kamili naitwa Lukman Muhammad Al-Hussein maarufu
maarufu Bagaman.
Naam.
Haya, Bwana Lukman, labda tuweze kutuambia challenges gani ambazo unazi face kama mwanabiashara hapa, yani mambo gani ambayo unayakumba ambayo ni changamoto ambazo unazikumba kila siku kama mwanabiashara katika biashara zako?
Kwa baadhi ya biashara ambazo ninazozifanya misukosuko iko, lakini kawaida tunaambiwa mitihani tumeumbiwa binadamu. Kama katika biashara ya kusupply ice cream mtaani, kwa kuwa kwetu inakuwa kidogo ni umbali, kisiwani kidogo ni mbali kwa sababu ya kuvuka bahari. Hata wale masupplier wangu wenyewe kuniletea mali kwangu inakuwa ni mara moja kwa mwezi, ambao hiyo kidogo inakuwa challenges kwa sababu zile baiskeli zangu za kusupply mabarafu mtaani zikiwa zimemaliza stock kabla ya mwezi kumalizika, inabidi niuze mwingine. Na ukiangalia upande wa storage ni kweli ni sawa, kunaweza kuagiza mali ya kutosha, lakini storage yangu yenyewe kwa kuwa bado yani inaanza kuinukia, maanake sijamaliza nayo hata miezi 6 kusema la kweli. Na storage yangu yani ni kidogo tu, inaweza ku accumulate kidogo. Sikutarajia, yani nilikuwa nimeanza kama mzaha, sababu nimeangalia hali ya si tunaangalia ile soko venye iko yenyewe, unaangalia kitu gani kinakosekana katika jamii unaweka. Sasa badala ya mtu kuenda mbali kutafuta bidhaa analetewa mpaka nyumbani. Sasa kukosa mali kunakosesha wale customer. Sasa ile inakuwa inapoteza sales vizuri, inapoteza customer, hata inafikia kiwango ya kwamba customer wanaudhika.
Ndio.
Japokuwa si makosa ya kwetu, lakini sasa ni tuseme ni hiyo mambo ya masupplier wenyewe kuleta hiyo mali, na ni vitu vya kugeuka.
Ndio.
Huwezi leta na gari nyingine, ni mpaka gari zao za kampuni ikileta inaleta sawa sawa. Na katika challenges zingine, unajua sisi ni mabarobaro tunakulia, na unakuta kuna kule kukejeliana katika biashara.
Ndio, ndio.
Sasa kama mimi nionekane napeleka baiskeli ya matairi matatu ya ice cream, unasikia mtu angalia amekosa kazi, kazi gani ya kufanya?
Aha.
Japokuwa kazi yangu ile siri ambayo na mafanikio ninayopata ndani ya gari yangu hata aliyoko ofisini hapati.
Ndio.
Lakini sasa kuna ile kubagua kazi. Nashukuru Mungu, yani wale niliopata kusupply mali yangu, alhamdulillah, kusema la kweli ni watu yani na bidii na kazi kivyao.
Ndio.
Sasa hapo kufikisha mali vizuri, mimi sina tatizo nao. Lakini sasa challenges inakuja ni hapo kwenye kusupply bidhaa na huku kukejeliana mtaani.
Ndio. Na vile vile hapa kama tunavyoona kuna mitambo ya kutoa photocopy. Nikiangalia pia vile vile kuna TV hapa za kuweza kuonesha michezo tofauti tofauti maarufu PS. Labda nazo zina changamoto gani kwako kama mwanabiashara?
Changamoto yake ni ndogo, lakini inakuwa ni ghali kwa sababu yani ni biashara ya msimu.
Aha.
Ni sababu tunasubiri watoto wafunge skuli ndo wanapata ile pesa ya.
Ndio.
Na baadhi ya game venye huwa zinachezwa ni tuseme inaleta misukosuko kwenye zile vidude vya kuchezea, maanake inakuwa ni ghali sana.
Aha. Asante sana.
Nafikiri ameweza kutuelezea changamoto ambazo ameweza kupitia. Labda sasa tuweze kuzungumzia masala mazima ya faida. Mbali na kwamba yeye anafaidika na Walamu wanafaidika vipi na biashara yako, mbali na kwamba wewe unafaidika na biashara yako, unapata kitu kutia mfukoni katika biashara yako. Je, na Walamu nao wanafaidika vipi kupitia biashara zako?
Kusema la kweli, hii biashara nimefurahia sana. Upande wa unajua huku kwetu Lamu penye mahali pa kuuzwa hizo mabarafu na nini ni kuchache sana, na ni mtu mpaka atoke atokapo akuafuate.
Ndio.
Lakini sasa hivi nimerahisisha ya kwamba ni mtu tu anapiga kama sahihi, watu wangu wale wenye kusupply wanarushiwa waya tu. Ukifika kwa mtaa fulani tupigia simu tuchukue. Kwa sababu sina alama yani ile kama ni honi nini ya kujulisha, japokuwa iko kwenye harakati ya kutengeza ni kisauti fulani cha kuvutia, yani mtu ajue yani ni ice cream ziko mtaani. Hilo ni la kwanza. Na upande wa kama hizi game movie, unapata watoto wazazi wenyewe wanafurahia watoto kutoka kwenye matatizo, kwenye vibaraza, kukaa kuharibika na marafiki wengine, japo wanaletwa kwangu, yani kama kucheza game, najua ile security ya watoto wao iko salama, na ni mahali yani kuko wazi, mtoto hawezi dhurika, ni game anacheza, anashika njia anaenda kwake. Na upande wa movie, yani ninaweka kwa urahisi, kwa sababu hata ambaye hakuna bei duni anaweza kupata, kwa sababu kusema la kweli ninafanya kiurahisi, ni biashara ninafanya kiurahisi.
Ndio.
Inaleta misukosuko kwa sababu ya wafanyabiashara wenzangu, kwa kuwa mimi pengine ni cheap, lakini yani mimi nataka kusaidia mwenzangu pia apate na mimi nipate, japokuwa mimi kusema la kweli sina ile ufahamu wa sana niingie kwa sababu ni mfanyabiashara, niko na channel tofauti tofauti, sina hata ile time ya kwamba basi ninakaa maalum ku download vitu.
Ndio.
Naenda kwa mfanyabiashara mwenzangu nimpromote na yeye na mimi nije nipromote jamii. Kama kila wiki huwa natoa ofa, pengine ukiweka movie 5 unapata kwa 100, pengine siku zingine ni 30 30, ukiweka movie 5 kwa 100 hiyo ni kama 20. Hiyo sasa yani hata anayesema yani mimi pesa wajua si uwezo wangu, akitoa 100 anapata, anafaidika, anaburudika yeye mwenyewe.
Ndio.
Nashukuru Mungu yani.
Sawa sawa, asante sana. Na mpenzi mtazamaji, kama tumeweza kusikia kutoka kwa Albusaidi hapa, kijana Lukmani, mwanabiashara chipukizi, anaanza sasa biashara zake hapa Lamu, na kama unavyoona kwamba watoto wanafurahia kucheza mchezo kama huu. Kwa upande mwingine wake ni kwamba ameweza kusema hulinda usalama kwa watoto masikani kuharibika, lakini kuwa hapa ni kwamba wanakuwa mahali pa amani na wanacheka, wanafurahia, na baadaye wanakwenda zao nyumbani. Fikiri mpaka hapo mpenzi mtazamaji, kwamba tutakuwa hatuna ziada. Jina langu ni Fahim Abdallah na hii ni Biashara Mtaani.
Amu TV, the stories behind the scene.